Nimefinya.
Wapenzi wa Bwana, na wasalimu tena jioni ya leo. Karibuni. Bwana asifiwe kwa jioni ya leo. Ningependa kuwakaribisha nyinyi nyote kwa kikundi hiki cha Preach Everlasting Gospel, yani hubiri ujumbe wa milele. Kwa wale ambao hawatupati kwa lugha ya Kiingereza, ni kikundi ambacho tumeweza kujitoa muhanga ili tuweze kuhubiri injili hii, maana muda si muda, wakati umeenda na siku zinazidi kusonga kila siku siku, na baada ya dakika moja inapokwenda twapata ya kwamba dunia inakamilika na inafika ukingo wake. Yesu anatuambia ya kwamba tuweze kuhubiri injili na tuweze kueneza katika ulimwengu na mataifa kwa kila lugha na jamaa, ili wakaweza kuijua ujumbe huu. Katika Mathayo 28:19 anatuambia vile, ili tuweze kujua na tuweze kuyaelewa ni yapi ambayo anataka si tuweze kuyapeleka. Muda umekwisha, na wakaribisha nyinyi nyote katika kikundi hii. Ni kundi jipya, tulikuwapo na nyingine pale nyuma baadaye, lakini kwa sasa tuna nyingine ambaye tunayeita Preach Everlasting Gospel. Na kabla ya kuendelea kwa sekunde moja, ningependa ukaweza kuchukua muda wako wa kusubscribe, like, share pamoja na hata ukaweza kubonyeza kengele iliyo pale ili ukaweza kupata video zingine ambazo zinazotokea wakati ambapo zinapotokea, ili ukaweza kupata nafasi ya kuweza kuzipokea. Ni wakati mwingine ningeweza kuwakaribisha ili tukaweza kufanya kazi hii kwa jumla, ili tuweze kuendeleza kazi hii, ili tuweze kufanya kwa uwezo na nguvu, maana Mungu anaweza kutusaidia kueneza Injili. Wengi wameweza kuitwa. Tutazama kuwa shamba la Mungu ni kubwa na tunahitajika kuweza kueneza Injili hii, ila kwa sasa tupata ya kwamba wavunaji ndio wachache, na tunafaa kujitolea sisi wenyewe, nafsi zetu, kwa pesa zetu na kwa mali zetu, na sisi wenyewe na kwa mioyo yetu sisi wenyewe, ili tuweze kuendeleza kazi hii ya Mungu, maana dunia inazidi kuangamia. Tunapoangalia maandiko na dunia jinsi inavyoelekea, tunaona kuwa dalili zote za kuja kwa Yesu zinazidi kutimia, zote zinazidi kuendelea kutimizwa na wanadamu ambao wanaoishi kwa sasa. Tunafaa kujumuika sisi sote kwa jumla, kwa nguvu, bila ya kujali namna gani tutakayoyapitia mateso magumu, ni yapi ambayo tungeweza kupitia, bali tunafaa kujitoa kwa muhanga wetu wote kwa jumla ili tuweze kufanya kazi hii. Ni kazi ambayo haitaki waoga, maana maandiko yanatuambia katika 22:8 kitabu cha Ufunuo kuwa waoga wenyewe hawataingia ufalme wa mbinguni, kumaanisha kuwa sisi tuwafaa kujitolea katika muhanga kwa nguvu na hata kuondoa uoga na kuweka kando ili tuweze kufanya kazi hii. Ni kazi ambayo haitaki mtu ambaye ni mwoga, ni mtu ambaye anafaa kupambana na kukemea mambo yaliyo maovu katika jamii ili kuwaweka watu kulingana na mapenzi ya Mungu. Maana wanadamu wa sasa wanataka kuambiwa yaliyo mazuri yanayopendeza mioyo yao na mawazo yao, bali hawataki kushurutishwa. Na wakaribisha tena ili tuweze kuendeleza kazi hii. Subscribe to our YouTube channel ili tuweze kuendelea vizuri na ili tukaweza kuendeleza kazi hii kwa jumla, ili tuweze kupeleka ujumbe huu umbali na umbali zaidi. Sote tumealikwa ili tuziweze kuacha kazi hii. Tumeambiwa na Yesu kuwa tuweze kubeba misalaba yetu wenyewe na ili tuweze kujitwika na kumfuata, na tusipomfuata yeye naye hatatusaidia kubeba msalaba ule. Maana tukiubeba msalaba ule tutaweza kuwasaidia na tutaweza kueneza injili ya Mungu kwa ujasiri bila ya kuwa na tashwishi yoyote.
Kila mmoja anafaa kuweza kujitolea, aache mali, aache ya vya dunia hii, maana maandiko yanatuambia ya ulimwengu huu yote yapita. Mengi, magari yanapita, majumba yatapita, wanadamu sisi wenyewe twapita tu dunia hii, maana watu kwa sasa wanakufa kufa baada siku ya nyingine, wasikia watu wanakufa. Nasi twafaa kujitolea na kujiweka katika kazi ya Mungu ili Mungu Yesu atakaporejea mara yake ya pili tupate nafasi ya kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni ambao Yesu alienda kutuandaa ili tuweze kuingia katika majumba yale ambayo yeye amesema katika Yohana 24 mstari wa kwanza kitabu cha Mathayo anatueleza ya kwamba ameenda kuandaa na atakapokwenda atarejea, na akirejea tutaweza kupata nafasi ya kwenda pamoja na. Ninawakaribisha tena na washukuru kwa wale ambao wanaozidi kuwa nasi, na wakaribisha nyinyi nyote wale ambao tulio pamoja nao, tutazidi kuendeleza kazi hii. Ni kundi ambalo ni dogo. Tutakuwa tukitumia mitandao ya kijamii, tutatumia Facebook, tutatumia WhatsApp, hata vile YouTube kuwaendelezea kazi hii, japo wengine watauliza maswali, japo wengine wataweza kuanguka kwenye safari, lakini tuweze kujitolea wote kwa jumla ili tuweze kuendeleza kazi hii. Wengi wameweza kuingia wakiwa waongo, wengine wameweza kujitokeza wakiwa manabii wa uongo. Watu wameshindwa kuwaondoa manabii hawa na kutosema mabaya yao ambao wao wenyewe wanayatenda, kwa sababu wamekuwa wamechanganyika na uongo, wakijaribu kuchanganya ukweli na uongo, watu waweze kupotea bila ya kujua. Na wakaribisha tena, nasema asante. Ningependa kuweza kukomea pale, na ningependa kusema shalom, shalom and shalom and shalom and shalom.